Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zitakupa funzo kubwa katika maisha yako na kuweza kujua mengi ambayo ulikuwa huyajui kabla. Kabla si ya kupeleka moja kwa moja katika simulizi ya leo, usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Pia unifollow katika mtandao wa Instagram kwa jina la Manyanya Zakaria.
Namjua mwanamke huyu ni nani, Simioni. Hebu nikwambie, watu wawili walikuwa wamekopa fedha na mtu mmoja. Mmoja alikuwa amekopa vipande 500 vya fedha na mwingine 50. Waliposhindwa kulipa madeni yao, huyo mtu aliwasamehe wote wawili. Sasa ni yupi kati yao wawili atampenda Bwana zaidi?
Nadhani ni yule aliyesamehewa deni kubwa zaidi.
Sawa. Sasa unamwona mwanamke huyu? Mimi nilipoingia hapa nyumbani kwako hukunipa maji ya kunawa miguu yangu, lakini yeye ameniosha miguu yangu kwa machozi yake na kunipangusa kwa nywele zake. Wewe hukunisalimia kwa kunibusu, lakini tangu nilipoingia hapa huyu mwanamke amekuwa akinibusu miguu yangu. Hukunipaka mafuta kichwani, lakini huyu amenipaka miguu yangu mafuta. Kwa hivyo nakwambia hivi, upendo mkubwa alionyesha wathibitisha kwamba ingawa alikuwa na dhambi nyingi, amesamehewa. Yeyote atakayesamehewa kidogo hupenda kidogo.
Siku ya leo nakuletea historia fupi na ya kweli juu ya mwigizaji maarufu duniani ambaye aliigiza filamu ya Yesu. Mwigizaji huyo ambaye ameteka sana hisia za watu baada ya kuigiza movie hiyo, na watu wengi wamejenga imani kwa yeye ndiyo Yesu Kristo. Hata hivyo, mwigizaji huyo ameeleza historia yake na kusema kuwa anashangaa sana watu wanaoweka picha za sura yake katika nyumba zao huku akiandika maneno ya kumsifu, wakati wengine wakiamini yeye hufanya miujiza na kusahau kuwa naye ni binadamu, ila alikuwa akitaka kuwasilisha ukuu wa Mungu kwa njia ya filamu kama zilivyo nyingine. Huyo anaitwa Brian Deacon. Brian Deacon ndiyo jina lake mwigizaji huyo ambaye ni Mwingereza aliyezaliwa mnamo tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 1949 huko Oxford nchini Uingereza, akiwa ni mtoto wa pili katika familia yao, huku baba yake akiwa fundi makenika na mama yake akiwa ni nesi. Ndoa yake ya kwanza na Rula Lenska, ambapo alizaa na mkewe huyo binti yao aitwaye Lara Deacon. Ndoa yake ya pili alioana na mwanamama Natalie Bloch mnamo mwaka 1998. Mpaka sasa wapo kwenye ndoa hiyo. Brian Deacon, mwigizaji maarufu duniani aliyeigiza filamu ya Yesu, alijifunza mambo ya sanaa katika chuo cha Oxford Youth Theatre. Amecheza filamu mbalimbali ikiwemo The Triple Echo mwaka 1972 na mwaka 1974 alicheza filamu inayofahamika kama Vampires. Nguli huyo wa filamu ilipofika Oktoba 19 mwaka 1979 alitoa filamu ambayo ilikuwa gumzo dunia nzima, filamu iliyompa heshima na umaarufu mkubwa sana ulimwenguni kote, filamu ya Yesu. Filamu hii ilivutia hisia za watu wengi duniani kote, filamu iliyovuta hisia za watu na pengine hata kuamini na kuhisi kwa taswira ile ndiyo mwonekano halisi wa Yesu Kristo. Hii ni kutokana na jinsi alivyovaa uhusika Bwana Brian. Uandaaji wa filamu hiyo Yesu Kristo uligharimu dola za Kimarekani milioni 6, na mwaka 1985 alicheza filamu ya AZ and the Two Notes. Baada ya hapo kanisa limlipa pesa nyingi sana ili asicheze filamu zingine tofauti na Yesu Kristo, ili kulinda imani na uhusika wa sura yake iliyosadikiwa na watu wengi kuwa ndiye sura iliyobeba maudhui ya Yesu Kristo. Aliigiza filamu ya Yesu Kristo ambayo pia ilimfanya aokoke mara baada ya kuitizama akiwa na miaka 30. Baada ya kupita kwenye mchujo mkali wa waigizaji zaidi ya 1000 ambao walifanyiwa mahojiano huku 260 wakijaribishwa kuigiza ni screen test kuona kwamba anafaa, akiwa ni Mwingereza pekee kati ya waigizaji wa Israel walioingia kwenye usairi, akiwa chini ya kampuni itwayo New Shakespeare's ambako alikuwa akifanya sanaa za majukwaa na uigizaji. Brian Deacon anaendelea kueleza kuwa kabla ya kuchaguliwa mtihani wake wa kwanza ulikuwa kutoka kwa wakala wake.
aliyemvunja moyo kwa kumweleza hadhani kama yeye Brian atafaa kwenye kumwigiza Yesu Kristo, lakini anasema alifanikiwa. Baada ya hapo akawa na wakati mgumu kutoka kwa watu ambao kila mmoja alikuwa anajaribu kumweleza jinsi anavyotakiwa kuigiza, sauti yake na mambo mengine, ingawa yeye alisema atatumia sauti yake na maelezo kutoka kwa mwongozaji. Anasema wiki 3 kabla hajaanza kurekodi filamu hiyo, alisoma kitabu cha Luka Mtakatifu zaidi ya mara 20, kwa kuwa filamu hiyo imenukuliwa kutoka kitabu hicho, ambapo Brian amesema kusoma kwake kulimpa nguvu sana na moyo wa kuigiza filamu hiyo na kuweza kumfahamu vyema Yesu Kristo kuwa alikuwa ni mtu wa aina gani. Katika miezi 7 waliochukua kuigiza filamu hiyo, Brian amesema walikuwa wanaigiza kwa masaa mengi kuanzia saa 10 za alfajiri mpaka mwisho wa siku, kiasi kwamba wakati mwingine aliwaambia wenzake kwamba wamsaidie kwani amechoka sana na ajui kwamba angeweza kuigiza kwa siku hiyo. Lakini anasema alikuwa anashangazwa na nguvu za ajabu alizokuwa akizipata na kuendelea kuigiza, ingawa wakati huo anasema alikuwa Mkristo jina wa kanisa Katoliki, alikuwa na uwalakini kuhusu mafundisho na huduma ya Yesu Kristo kwa ujumla. Brian Deacon siku moja anasema kuwa wakati anaigiza alikuwa anaombea watu, mara mwanamke mmoja alishika mkono wake, kumbe alikuwa na mapepo. Alimwombea na mapepo yalimtoka mwanamke huyo kweli kweli. Siku nyingine waliokuwa wakiigiza kama wanafunzi wa Yesu Kristo wapatao 12 wakiwa ndani ya basi walikuwa wamepanga kugoma kutokana na malipo waliokuwa wakipata. Cha ajabu, Brian anasema mwongozaji wa filamu hiyo alikuja kumwomba yeye Brian azungumze na warejee kazini. Akashangaa akamwambia, mimi sio Yesu Kristo, mimi ni Brian Deacon. Akaamua kuzungumza nao. Baada ya masaa 36 walikubali kurudi kuendelea na kazi. Mwigizaji wa filamu ya Yesu anadai kuwa mtihani mwingine ni siku alipokuwa hotelini Tel Aviv, ghorofa ya 18 usiku, mara kukawa na moto hotelini, ambapo baada ya Mwingereza mmoja aliyekuwa akivuta sigara kusahau kuizima, hivyo kusababisha moto. Lakini anasema bahati nzuri hakuna aliyejeruhiwa, ila walifanya kazi siku inayofuata muda mrefu bila mwongozaji kujali kwamba hawakulala vyema usiku huo. Mwigizaji wa Bwana Brian Deacon anaeleza kuwa siku hiyo mmoja wa waigizaji anaitwa Tom Panela alianzisha mada kwa kusema moto uliokuwa umetokea ni hila za shetani na kusababisha mjadala wa muda mrefu, ni vipi shetani anahusishwa kwenye swala hilo. Lakini jibu likawa shetani hataki filamu hiyo irekodiwe, ndio maana analeta hila zake. Haikuwa kazi rahisi kurekodi filamu hiyo na pia si ujuzi wa kufurahia. Baada ya kumaliza kurekodi kwa takribani miezi 18, ilianza kuonyeshwa kwa baadhi ya watu, na ndipo hata yeye kwa mara ya kwanza akaona ni kwa jinsi filamu hiyo ilivyo na nguvu kweli na kugusa mioyo ya watu. Baada ya filamu hiyo, Brian anasema alirudi kuigiza majukwani na kwenye runinga, ambapo kwa miaka zaidi ya 40 sasa tangu kutoka kwa filamu ya Yesu Kristo tayari imetazamwa na watu zaidi ya bilioni 3 katika nchi 233 kwa takwimu za mwaka 2001. Zaidi ya watu milioni 117 waliamua kubadilisha maisha yao na kumpokea Yesu Kristo. Filamu hiyo ambayo ilitengenezwa chini ya Campus Crusade for Crusade, ambapo kwa sasa wanaitwa Life Ministry, na tayari imetafsiriwa katika lugha zaidi ya 500 huku nyingine zaidi ya 200 zikiwa njiani kutafsiriwa. Brian anawaambia watu kwamba yeye ni mwigizaji tu na sio Yesu Kristo kama watu wengine, na kuwataka watu hawakujua hivyo, ambapo anasema ameendelea kupata barua mbalimbali za kumpongeza na kumshukuru kwa kazi nzuri aliyoifanya kwenye filamu hiyo, ambapo kwa upande wake anasema anayo nakala ya filamu hiyo kwenye maktaba yake mahala ambako anaishi nchini Uingereza. Maajabu yaliyomo katika filamu hiyo imekuwa ikitizamwa duniani kote na kubadilisha maisha ya watu, hasa nyakati za sikukuu za Christmas pamoja na Pasaka. Brian anasema kuwa huyu ndiye Brian Deacon, mwigizaji wa filamu ya Yesu Kristo iliyoigizwa mwaka 1979 nchini Israel.
Kwa sasa ni mzee, ingawaje bado anajihusisha na masuala ya filamu, na mwaka 2013 alicheza filamu ya mwisho itwayo Mistaken. Na hapa ndipo mwisho wa historia fupi ya mwigizaji bora kabisa wa movie ya Yesu anayejulikana kwa jina la Brian Deacon, na watu wengi ulimwenguni hususan wa Kristo wanaamini kuwa sura ya Deacon ndio sura halisi ya Yesu Kristo, jambo ambalo halina ukweli katika hilo. Ili uweze kujua mengi na simulizi zingine ambazo zimekuwa katika channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe kwa jina la Manyanya Zakaria. Pia unifollow katika mtandao wa Instagram kwa jina la Manyanya Zakaria, ili uweze kujua mengi, mikasa, simulizi na hadithi za kweli ambazo nakuwekea mara kwa mara katika akaunti yangu ya YouTube.